Tano mengi. Unayaona kwenye fainali matano
Hapana, nisiseme unafiki.
mengi.
Mengi sana Ambangile.
Inawezekana, si mpira huo? Football hiyo. Unajua nyinyi
Inawezekana.
Labda kama yani labda kama matano kwenye mechi moja, mfano let's say wameenda nani kwa Berkane alafu wakawapiga matano.
magoli matano mnayaona mengi.
Hapana.
Haijalishi wapi.
Ni muktadha tu.
Haijalishi wapi mtu anapigwa huko.
Tano unafungwa, tano zinaweza zikawa nyingi au chache. Zinaweza zikawa nyingi kama ni umekutana na mtu yuko vizuri.
Ambangile. Tujiulize kwenye
Ukikutana na siku uko vibaya, hata wiki mtu akula. Mpira huo, kwani watu hawajawahi kufungwa magoli matano au manne? Ndio maana nasemaje, kuna mtu mimi jana aliniuliza Twitter, nafasi ya sijui Simba unaionaje kwenye nikamjibu tu easy tu. Timu yoyote, sio Simba tu, timu yoyote ile ikifika fainali duniani yoyote ile, ukifika fainali nafasi unayo. As long as umetoa fainali, nafasi unayo. Kwa sababu pale kinachoamuliwa ni nyie wawili tu mnavyopambana.
Tunazungumzia fainali, lakini kwa ishu hii hapa tunazungumzia fainali ya mechi mbili. Hivi kuna tofauti lazima.
Of course utofauti upo.
Yaani fainali ya mechi moja na fainali ya mechi mbili.
Yes, utofauti upo. Jinsi gani unavyocheza mechi ya kwanza inaenda kwa kukupa picha mechi ya pili unacheza vipi. Na ndio maana nasema kwamba kwenye mpira wa miguu hata makocha wote duniani kabla hawajaanza na mbinu, ufundi ni kuhakikisha utayari wa wachezaji. Kama upo tayari, haupo tayari, ndani ya dakika 10, 15, 20 unaweza ukakutana na kitu kimoja kibaya sana. Pyramids alimfunga FAR Rabat ngapi? 4. 4. Mkondo wa kwanza wa nusu finali. 4-1, 4-1. 4-1 kafungwa. I mean, mtu unaziona nyingi hizo, lakini zimeingia 4. Mechi ya pili FAR Rabat akakaza ndo akashinda naye 2-0. Lakini jinsi alivyocheza mechi ya pili atakuwa anajiuliza kwa nini sikucheza hivyo mechi ya kwanza. Au mechi ya Pyramids ile ilikuwa robo finali, ya nusu finali dhidi ya nani? Orlando. I mean, kwa hali ya kawaida mtu mwambie kabla ya mechi za Afrika klabu bingwa ama kombe ya shirikisho inaweza ikazalisha magoli matano mtu akuelewi.
Yeah.
Lakini limezalisha magoli matano, 3-2. Yaani magoli na ile mechi kama unasema kuna dakika 20 zingine guarantee inawezekana Orlando anafunga au Pyramid pia anafunga.
Yeah.
Kwa kufunga magoli matatu manne kwenye mechi yanaweza akawa mengi kulingana na mpinzani uliokutana naye. Kwamba unaweza kukutana na mpinzani huyo unamaliza dakika 45 hata shot on target hauna. Unasema leo kazi ipo. Lakini unakutana siku na mtu yani kaja tu hata hajajielewa vizuri yani. Unakula 4 hivi afu unajiangalia au 5 unasema hivi zimeingiaje? Ni kwa sababu haukuwa tayari. Unapoteza second ball za kutosha, unachelewa kwenye action ya mpira yoyote, unafanya mistakes za kutosha, and then unakutana na mpinzani ambaye kila kosa unalolifanya anahakikisha unapata adhabu. Tuwataja 5 hapa, watu 5 hapa zimeshawahi kufika, zinafika tu hizi 4 sijui ngapi, yani zinafika.
Yeah.
Yaani ukikaa vibaya tu kwenye football ukaingia kwenye mfumo wa mtu, 3 4 5 zinafika vizuri kabisa.
Nabutuliwa safi.
Sikuwa tunataja hapa Michael Stellenbosch hapa. Si amekutana na Berkane msimu huu. Home and away aggregate zinafika 8. Siku na mechi alikula mkono.
Ndio.
Sasa je?